Na mtazamaji wa Maelezo TV, mapema leo mchana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameutangazia umma wa Watanzania juu ya kuachiliwa kwa ndege yetu ya Bombadier iliyokuwa inashikiliwa nchini Canada. Kufuatia tamko hilo rasmi la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeweza kwenda mitaa mbalimbali ya jiji la Dodoma na kuongea na baadhi ya wananchi kuhusiana na tukio hilo. Lakini nikukumbushe, kaka amesema baada ya maadhimisho ya uhuru na jamhuri jijini Mwanza mwishoni mwa juma, tukutane tena Mwanza.
Kwa taarifa tu, ndege yetu iliyokuwa imeshikwa Canada imeachiwa. Mtatangaziwa tarehe ya kuipokea na mtaipokelea hapa Mwanza.
Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambazo anazifanya tangu ameingia madarakani kuanzia mwaka 2015, na niliposikia kwamba ndege yetu imeachiwa kule, binafsi nilifurahi kwa sababu kile tulikinunua ili kusudi kitusaidie, na inapotokea kimeshikiliwa na mtu binafsi, sisi tunakwama, malengo yetu yanakuwa hayafanikiwi kwa muda ambao sisi tumepanga.
Mimi napenda kuishukuru serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa chini ya kiongozi mpambanaji John Pombe Magufuli kwa kuturahisishia miundombinu ya usafiri, sasa tukiangalia katika usafiri wa shirika la ndege ATCL. Hapo zamani tulikuwa tuna ndege chache, lakini sasa hivi tuna ndege nyingi. Lakini pia nataka niipongeze serikali kwa kitendo cha kupambana ndege iliyokamatwa huko Canada na imeweza kurudi salama. Sababu hizi ndege zinatusaidia katika maeneo mbalimbali katika ukuaji wa uchumi, lakini pia zinatusaidia katika urahisishaji wa usafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Kitu kinachotakiwa hapa, hii ni vita kiuchumi, kama yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais ambao anasema kila siku. Na kitu kinachotakiwa sisi kama Watanzania tutakuwa tusimame pamoja, kwa sababu hii sio vita yake peke yake. Sisi ndio tutakupa nguvu Mheshimiwa Rais aendelee kusonga mbele. Ila tukianza kugawanyika sisi Watanzania, yeye ndo atakosa nguvu ya kusonga mbele. Kwa hiyo kinachotakiwa Rais tuendelee kumpa moyo, aendelee kupambana yale mambo yanayotakiwa. Kwa kawaida binadamu ana asili hiyo, yaani anakuombea ufike mbali, ila ukishafika mbali anaanza kuomba tena urudi chini. Katika jamii tunayoishi ndo tumelelewa hivyo, tunaambiwa sisi hatuwezi. Sisi tuko nyuma yake, tunaendelea kumuunga mkono aendelee kuchapa mwendo. Sisi tuko nyuma yeye, au atuache hao wanaompinga nini, atuache sisi huko raia, tutakuwa tunamalizana nao.
Nilivyosikia tangazo Mheshimiwa Rais alivyotangaza kuhusu kuachiwa ndege yetu ya pili ambayo ilikuwa imekamatwa huko Canada, binafsi mimi nimefurahi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni jambo kubwa ambalo ni uchumi wetu, linahusu maisha ya Kitanzania. Na kama ndugu mwandishi nikikukumbusha tu, wakati tunavunja shirika la East Africa tulibakiwa na ndege hiyo moja kama Tanzania, lakini sasa tunazungumza ndege 9, zingine zimeagizwa. Sasa katika mambo ya msingi unayoyafanya, ukikuta kuna kitu unakifanya hakina changamoto yoyote, aidha sio kitu sahihi au unakosea namna ukifanya, lakini ukikuta kina changamoto kubwa, mantiki yake ni kwamba jambo ni la msingi na lina uzito mkubwa.
Kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli leo amedokeza, ndege yetu aina ya Bombadier Q400 sasa imeachiwa, na kimsingi ni kwamba kama ilivyotokea kwenye ndege yetu ile nyingine ya Afrika Kusini, tumepeleka jopo la mawakili wabobezi kabisa, wamekwenda kutetea hoja zetu na zimekubaliwa na mahakama ya Canada, na sasa ndege hii imeachiwa na itarudi wakati wowote hapa nchini. Kwa hiyo ndege yetu inakuja, tutaipokea Mwanza siku ya Jumamosi. Matarajio ni hayo, kama kutoka mabadiliko tutawajulisha na muda tutawaeleza, lakini kwa sasa tujipange, tukafurahie, tukutane Mwanza. Ni MwanzaTena. Mwanza imekuwa ya matukio mengi makubwa kwa ajili ya nchi yetu na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Kwa hiyo la muhimu ni kwamba tukutane Mwanza siku ya Jumamosi kuipokea ndege yetu. Na Mwanza kama nilivyosema imekuwa mkoa wa matukio makubwa, tunamalizia na hili tukio na mengine huenda yataendelea, lakini la muhimu ni kwamba sasa ni zamu ya watu wa Mwanza kutazama angani. Nafahamu watu wa Dar es Salaam na mikoa mingine ambako ndege hizi zilikuwa zinapita zilizofika wamekuwa wakitazama angani, lakini sasa ni fursa ya watu wa Mwanza. Ruksa kwenu, angalieni angani wakati wowote siku ya Jumamosi tuione ndege yetu.